Haya basi, moja kwa moja kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nikugusie kwa kiduchu tumia hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala. Naam. Kaanzia katika eneo la Makupa kule Mombasa. Makupa Mombasa, kuna kisa kimoja kustajabisha ambacho kilitokea pale. Kuna jamaa fulani ambaye basi mwanaume alipata ajali, na alipopata ajali mkewe akawa anamuuguza pale hospitalini, na katika kule kumuuguza, yani ndugu ya mme wake akatokea kule. Akitokea kule, kwa akili yake anajua ndugu yake ataaga dunia. Kwa hivyo anakuja anaanza kurusha mistari kwa mke wake ili yeye amrithi. You know, ulimwengu huu ni wa ajabu. Ni ndugu toka nitoke. Yani ndugu ambaye mama ni mmoja baba mmoja, lakini ndio huyu anakuja ni kama anasherehekea, anasema ah, huyo ndugu yangu alipata ajali, huyo ni kama ataaga dunia. Kwa hivyo anaanza kurusha mistari ili huyu mwanamke amkubali kwamba wakati ndugu yake anaaga, yeye ndiye atakuwa mrithi wake. Surely, surely, ulimwengu umefika wapi mpaka ndugu unatamani ndugu yake aende? Okay, ulimwengu na mambo. Lakini huyu mwanadada alimfukuza ni kama ameona nyoka mahali anaifukuza. Haya, nafikiri alichukua hatua nzuri. Naam, anasema yani ndugu yako hajaaga, ni mgonjwa, yani hata umjali. Okay, haya ndio hayo. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Kilgoris. Kilgoris nikapata eneo la Kilgoris Narok kule, nikapata kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliduwaza majamaa mtaani alipokiri mama watoto hamsaidii kivyovyote, mpaka akawa anashauri vijana, anambia vijana, fanyeni hivi, mkitaka kuoa msioe mke mwenye amesoma na ako na pesa, na in case wewe huyo usitegemee pesa yake. Naam, kisa na maana mke wake wa huyu jamaa mwenye analeta kelele ni kwamba amesoma kumliko na ana kazi nzuri, anapata pesa nyingi kumliko, lakini kwa majukumu ya nyumbani, sijui school fees, sijui rent nini, hamsaidiki vyovyote, pesa yake haioni penye naenda kabisa. Mama kama huyu, chakula mpaka hata nyanya zikisha kwa nyumba, mama anauliza mzee, nyanya zimeisha, lakini mama anafanya kazi. Sasa huyu mwanaume anashindwa, pesa zako ni za kufanya kazi gani kama basi huwezi saidia hapa? Haya, sijui by the way ni za nini? Haya, za nywele tu, na hata saa zingine anamwambia nipe pesa ya salon, semi kitu. Kwa hivyo jamaa akamwambia please, kama hutaki stress, si yule amesoma, na kama umeoa yule amesoma usitegemee pesa yake. Ni kweli si kweli? Ni wote? Hapana. Naam. Vile vile pia nikatoka kule nikaenda mpaka eneo la Kilifi mjini. Kilifi mjini kuna kisa kimoja ambacho kilitokea ambapo ndugu mmoja alikuwa ana mchumba wake, wanapanga kuoana. So wakati mmoja wakaamua wakutanie kwa mchumba wake, wapangapange mipango kidogo, na walipokutania pale kilichofanyika wakatofautiana. Unaona vile mnafika mahali mnapanga vitu, alafu wakatofautiana kidogo, kule gombana kidogo, jamaa akasema ah, wacha, akatoka. Unaona amekasirika. Alipotoka kwenda kwa mlango, hakuruhusiwa kutoka, akapatana na paka wawili weusi. Paka wawili, jamaa akashindwa kutoka. Mpaka anajiuliza huyu mchumba alikuwa ni mchumba tu, paka wawili weusi wakamzuia kutoka eneo la Kilifi. Kilifi mjini, watu wa pwani. Paka mtu paka, semi kitu. Kitoka kule nikafika eneo la Njoro. Njoro inasemekana kwamba kuna jamaa pia ambao walikuwa wamechumbiana, wanapanga kuoana. Kwa hivyo akafika stage ambayo msichana akaambia jamaa, fanya hivi, tupange ili tuweze kutembelea wazazi wetu, tufanye introduction officially ili angalau tuanze kupanga harusi. Jamaa naye akaregarega. Aliporegarega msichana akaona huyu jamaa anaregarega kwa nini? Dema akaenda akafanya shopping, akaenda kuona wazazi wa kijana. Amefanyia shopping nzuri. Kijana alipoona hivyo, akamtema hivyo. Kwani kumaanisha kwamba alikuwa anamcheza? Ai, hii dunia ina mambo hayo, utauliza Mondi labda atakwambia zaidi. Lakini kimalizia nikafika eneo la Tala Kangundo. Tala Kangundo kuna mhubiri ambaye alipata, kuna kijana alikuja akaokoka, akawa anakaa kanisani, amekaa miaka kadhaa. Huyu kijana miaka inasonga, na kijana hata salimiangi kina dada, yuko tu pale. Mpaka mhubiri akamwambia, na anafanya fanya tu barua na pesa zake anaweza akajikalisha. Pastor akamwambia nini? Kijana akamwambia mimi ni mwoga. So ikabidi pastor aanze kumfunza vile ambavyo kunaendanga, ili akasema kijana atazeeka akiwa peke yake, nataka nimsaidie ili apate kuoa. Ai! Okay, wachungaji wanakuwa na kazi nyingi. Wakati mwingine unafikiria tu pastor ni kuhubiri. My friend, pastor anahubiri, pastor anashauri, pastor anaombea, pastor ana solve cases. Uchungaji si mchezo, usicheze tu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, pia hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure tumezidi kusemezana pale na Mungu akutende wema. Pita pita za kwangu na VMM.
Hossanamacheo na
Naam.
Make sure umesubscribe pale, Mungu akutende wema. Kwa hivyo enda tu kwa simu yako sasa hivi, chini hapo make sure kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, copy the link and share, weka comment yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, usiondoke kabla subscribe, na pia unijuze ni lipi limekubamba zaidi katika hayo yote, au sio? Subscribe, eh? Bye bye.